Leo sogea mbele kidogo. Jua. Pate picha wote.
Hapa hapa mzee. Haya.
Umetazama Simba kwenye mchezo wa leo, mchezo wa kwanza wa kocha Benchika. Kuna mabadiliko yoyote umeona kwenye kikosi cha Simba leo kwa wachezaji?
Mabadiliko yapo. Kagera hatujawahi kufunga mabao matatu muda mrefu sana. Kwa hiyo that is an improvement, lakini bado ushauri wangu unabaki pale pale, Simba wanahitaji kutafuta striker wawili mbele. Bado tatizo tunalopata ni finishing, otherwise timu bado iko vizuri.
Mastrika waliokuwepo hawakuridhishi binafsi.
Nasema bahati mbaya bado wewe mwenyewe umeona wanakosa magoli ya wazi kabisa. Kwa hiyo bado tunahitaji tupate strikers wengine, lakini otherwise timu imecheza vizuri na hii ndio wanachotaka wanachama na mashabiki, imetupa nguvu. Kwa maana hiyo, siku ya Jumanne tutajitokeza kwa wingi kujaza uwanja ili tuweze kuwafunga Wydad. Wydad lazima afe hapa.
Kuna matumaini yote yamerudi kwenye mwendelezo wa kuipambania ligi kuu ya NBC na kule kwenye michuano ya kimataifa baada ya kuona performance ya leo?
Kabisa matumaini yamerudi na wameonekana wachezaji wenyewe sasa hivi wana ari, wana nguvu, wamehangaika muda mrefu, wanataka kufunga mabao mengi, bahati mbaya tumetokea. All the best, lakini Jumanne wala msio na wasiwasi. Wydad lazima afe. Na bahati nzuri tunacheza saa 10. That's a good time. Wale kwa vyovyote ile weather itawashinda ile. Sisi tuna advantage ya weather. Asanteni.
Ali!
Bwana niko na sawa.
Umemwona Fabrice Luamba Ngoma? Pia anaishi Ulaya, Tanzania.
Niko na MC Petit tupige na story tu namna ambavyo ameshuhudia mchezo wa Simba ni kama salamu kuelekea katika mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika kwenye group stage dhidi ya Wydad ambao utachezwa Jumanne tarehe 19. MC Petit, inakuwaje?
Pepele pepele. Nimefurahi. Tumewafunga hawa hapa. Kamera kamata hii. Hawa. Tumewafunga. Yaani gari hivi tunaongea, gari ina miwa. Usema na masala naye. Sasa hii gari ya wakulima wachezaji miwa hii. Kagera Sugar Limited. Usema na sasa hii ni gari ya wakulima, watu wa mashambani au wachezaji. Kwa nini usifunge goli nyingi?
Sawa.
3. Pointi 3. Baada ya kuongezwa dakika 3.
MC Petit, ni salamu kuelekea katika mchezo wa Wydad ama ni mipango yenu mwendelezo wa kujitafuta kwenye ligi kuu?
Ni kweli hii ni salamu. Hizi ni salamu kote kote ligi mpaka kule international Master Nangai. Umeona kiwango kila mchezaji ambaye ameingia amesema kiwango ya juu sana. Pale katikati umeona Master Nangai. Fabrice Luamba Ngoma mchezaji ya juu sana. Mchezaji pekee ambaye anaishi Ulaya, Tanzania hii. Mchezaji ambaye anaishi Ulaya. Tena sio Ulaya, si Slovenia, si wapi, anaishi Paris, Faransa. Kuna mwanafalsafa jinsi aliongeaga, asema ukichukia maisha ya Paris basi wewe unataka kifo. Sasa wewe sababu Paris panao kila kitu. Sasa ndo anaishi Fabrice Luamba Ngoma. Simba inamulipa mshahara. Unajua kule nyumba analipa kodi shilingi ngapi? Kule chumba tu choo ya pembeni mbali. Mwanashare choo Ulaya milioni 13. Chumba hii ndo unaanza maisha. Mwanashare choo milioni 13 Paris. Sasa yule anaishi kule yuko yeye, watoto zake, mke yake, Paris Ufaransa. Akienda Kongo kusalimia tu.
John Bocco amefunga bao lake. Stories zilikuwepo nyingi. John Bocco mara anaondoka Simba, John Bocco anatakiwa kustaafu, John Bocco anatakiwa hivi. Unazungumziaje? Unamtazamaje John Bocco, lakini pia unazungumziaje goli lake?
FM Academia wanao wimbo yao anaitwa Fiko Fiko Fion. Itle anaimba anakuambia, babu hataki kuzeeka. Babu. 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 Babu hataki kuzeeka. Ndo Jean Raphael Bocco. Watu wanaongea, anaonyesha vitendo ile pale ndani. Usema na master mtu mchezaji ni kama anacheza nafasi yake anafunga, unamuondoa nini? Jean Raphael Bocco anafunga. Unamuondoa nini? Kwa sasa ile pale jinsi ambayo ikiwa na mwendelezo, lazima ufurahi, lazima uenjoy master nangai. Kwa watu afu unaangalia watu walioongea tetesi ilisema Simba imeachana na John Bocco yule pale. Ndio unashangaa sasa hivi watu kitu waliongea ilikuwaje? Au sema ipi ambao watu wanaongelea? Yule pale John Bocco. Jean Raphael Bocco yule pale Master Nangai.
Na tena leo sio tu uwanjani, ameweka na goli ya tatu. Tumekamata point 3. Kwa vitu vingine watu wa Simba wasisikie maneno ya pembeni. Fuatana na kitu ambao wanaona club. Aya, kila mtu alijua Boko tayari ashaachwa na aya leo yule pale. Na kuonyesha kuwa yupo amekamata na goli. Ameweka pale ndani. Kamba salamu iko Mwarabu.
Sana. MCPT, tumzungumzie Benchika. Mechi yake ya kwanza ligi kuu, amefanikiwa, ameshinda bao 3-0 na kuondoka na alama 3 na akipata clean sheet yake ya kwanza.
Masa huwezi kumwongelea Benchika ukamfananisha na walimu wengine. Makocha watatu bora Afrika yote hii. Yote Benchika yupo. Yaani hapa unaongea kocha wa Senegal, unaongelea kocha ya Morocco ambaye alifika nusu finali ya World Cup. Afu unaongelea na mtu gani? Unaongelea na yeye Benchika. Hamna kama Benchika masala ngae. Na hapo ndo yani hapo bado hata hajaanza kuweka mbinu yake. Mwalimu anao wiki mbili, ona timu ambayo inacheza. Ma clean sheet, magoli ebele. Tutafanisha na mtu gani? Wakati kuna watu sasa hivi washaanza kusema mwalimu wao alikuwa anatembelea msukule ya Nabi. Leo ndo kocha afanye rotation. Sasa imekuwa ni wenyewe na wenyewe ndo mzozo, kocha na washabiki. Watu wasema kocha afanye rotation. Kocha naye anawajibu leo, nilisikia jinsi anaongea. Nilifanya rotation na EF mkangonga. Sasa iwekwe mjadala ya hata wiki mbili, kocha na washabiki wamalizane kwanza kabla ya kuanza kumshindanisha na Benchika. Mlisema kocha afanye rotation. Kocha sana jamani, nilifanya na EF mkangonga. Sasa mnatakaje? Sima niwe na hii kauka nikuvai master ngai. Mwalimu hamuna pale, hamuna mwalimu master ngai.
Shukrani.
Merci mingi master.